Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stella Simon Fiayo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA imekamilisha zoezi la kufanya upembuzi yakinifu wa kuendeleza bandari kavu zote nchini ikiwemo bandari kavu ya Tunduma. Mheshimiwa Spika, kiuchumi na kibiashara, bandari kavu ya Tunduma ni muhimu sana kwa sababu ndio lango kuu la kupitisha bidhaa za nchi za Zambia, DRC na nchi nyingine kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa bandari hiyo ina mvuto zaidi wa kibiashara, mpango wa serikali ni kushirikisha sekta binafsi ikiwa pamoja na halmashauri kwenye maeneo husika. TPA inaendelea na vikao vya wadau ili kushawishi uwekezaji huo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stella Simon Fiao, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuwa na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa serikali imetambua uwepo na umuhimu wa bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma na tayari halmashauri ya mji wa Tunduma imetenga zaidi ya ekari 2000 kwa ajili ya uwekezaji wa bandari kavu. Sasa nataka kujua ni sekta ngapi binafsi ambazo zimefikiwa mpaka sasa ili kuja kuwekeza bandari kavu ndani ya mji wa Tunduma. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa taifa sasa liko katika ushindani wa kibiashara, je, hatuoni kuchelewa chelewa tunaweza tukaleta matokeo hasi? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Stella Simon Fiayo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli halmashauri ya Tunduma ina eneo la kuweza kujenga bandari hii kavu na sekta ambazo tayari zimekwisha ziko tayari kwa ajili ya uwekezaji katika eneo hili la bandari kavu. Kuna sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, sekta ya mifugo. Lakini kwa swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, swala la kuchelewa chelewa, kimsingi serikali imechukua hatua za kuongea na watu binafsi, na ndio maana hadi sasa tupo kwenye majadiliano ya mwisho ili eneo la Mpemba ambalo litakuwa inaunganisha upande wa Malawi pamoja na Zambia na DRC iweze kujengwa bandari hii kavu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdulaziz Abood, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Morogoro ina barabara mbili kuu zinazounganisha nchi za SADC na Afrika Mashariki. Morogoro ilitenga ekari 500 kwa ajili ya bandari kavu. Je, serikali ina mpango gani ya kujenga bandari kavu katika mji wa Morogoro?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Abdul Aziz, mbunge wa Morogoro kama ifuatavyo. Ni kweli Morogoro pia tuna eneo kwa ajili ya ujenzi wa bandari kavu, na sasa kwa kuwa reli yetu SGR itaanza kazi hivi karibuni na katika mwaka wa fedha ujao, nimwombe Mheshimiwa mbunge apitishe bajeti yetu ya Wizara ya Ujenzi kwa kuwa ni miongoni mwa bandari kavu zitakazojengwa katika mwaka wa 23/24. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.